Bila shaka ushawahi sikia swala linaloitwa colour inversion katika simu yako ya Android. Na colour inversion imekuwa ni kitu ambacho kwa baadhi ya watu kimekuwa kikipendezwa nao, wengine wamekuwa hawakipendi, maana huwa inabadilisha muonekano wa simu kabisa, yani mafaili yanaonekana tofauti rangi, that's called colour inversion. Sasa tunafanyaje ili kuiondoa ama kuiweka hiyo colour inversion? Hatua ya kwanza kubwa ni kuijua simu yako, shida yake ni hiyo, ama kioo kimepasuka, ama ni sababu yenyewe hiyo, labda umeweka kwa bahati mbaya. Kama ni kwa bahati mbaya utajua, lakini kama ni sio kwa bahati mbaya utajua pia, lakini njia yake ni fupi sana. Nina maana ipi nikizungumzia colour inversion? Colour inversion, kuna muonekano fulani wa mafaili, unakuwa na muonekano wa mafaili inakuwa meusi, yani inakuwa haieleweki eleweki hivi, yani hata we mwenyewe ukiangalia inakuwa tofauti tofauti, yani kama hivi. Naona mafaili jinsi yalivyo hivi, yani haeleweki eleweki, muonekano wake inakuwa meusi hivi, yani hayana rangi ile ambayo ni OG. Sasa tunafanyeje ili haya mafaili yasiwe hivi? Kama nilivyo turn on ndivyo nitakavyo turn off. Kwa njia yake ni rahisi tu, utaingia, unavyoingia ndivyo utakavyotoka, japo moja ni kufunga, nyingine ni kufungua. So hatua ya kwanza unatakiwa uende katika kipengele cha setting ya simu yako. Unaitafuta setting katika simu yako, unakuja kuikuta ni hiki hapa. Hiyo ndo settings ya simu ya kwako. Unafanyaje sasa? Una click hiyo settings. Ukisha click unaona muonekano kabisa ni bright color, yani rangi inakuwa tofauti kabisa, inakuwa nyeusi hivi ajabu ajabu, mafaili mengine yanakuwa kijani, mengine sijui zambarau, sijui blue, sijui yakoje. It's look different from other phones. I mean, ndivyo inavyoonekana, lakini sio muonekano ule kwamba inaonekana vizuri. No, no, no. Japo wengine wanapenda, inakuwa kama black, I mean, inakuwa kama night mode fulani hivi. Wengine wanapenda, lakini wengine hawapendi. Sasa lengo letu sisi tujifunze namna ya kurekebisha tu, ili inapokuta unafanyeje. Basi unapoelekea wewe ni pale pale, unaitafuta accessibility katika simu yako. Accessibility katika simu yako ni hii hapa. Hiyo ndiyo inahusika sana na masuala mengi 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 mengi. Utagusa kwa kuifungua, utafungua kwa kuigusa hiyo. Utatafuta wapi pameandikwa colour inversion katika hiyo simu yako, unatafuta unakuta vipengele vingi tofauti: high contrast, caption, mono audio, auto hold delay, auto rotate screen, pop button and scroll, click after pointer, stop moving, rage mouse pointer, colour inversion. Yes, umeona colour inversion ambayo ninamaanisha ni hii hapa. Baada ya kuipata colour inversion, hapo ndo namaanisha mimi sasa, yaani namaanisha uka turn off hapa, ukapazime hapa, hapo ndo nataka ukazime hapo. Unafanyeje? Unagusa tu hapo. Ukishagusa tu mabadiliko unakuwa umeshaona kama hivyo ulivyoyaona hapo. Hapo unakuwa umeshaondosha colour inversion katika simu yako. Utakaporudi kwa nyuma huku, utakuja kukuta mafaili yako yamekaa vizuri kabisa, muonekano unakuja ule ule OG kabisa kama simu yako ilivyotoka dukani. Kumbuka, kama unataka kurudi tena, hatua ni zile zile, labda unataka urudishe tena, hatua ni zile zile. Unaenda kufungua setting katika simu yako. Kama nilivyosema, setting katika simu yako iko wapi? Ni hii hapa. Umeona? Utafungua hiyo. Ukishafungua setting, unatafuta nini?
Accessibility. Accessibility, whether your accessibility is here, then you click here. Utakapo click hapo kwenye accessibility itafunguka. Then kinachofuata nini? Ni kutafuta sehemu imeandikwa color inversion. Color inversion utaikuta wapi? Hapa. That is color inversion. Utaigusa hiyo color inversion kwa ku turn on kitufe hiki hapa, utaki turn on. Ukisha turn on hivi inarudi katika muonekano wa color inversion, na unataka kurudi vile vile una turn off hapa kama kawaida, inakuwa imerudi vile vile. Kwa
Komame.